Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Tanasha kuweza kupata ubalozi kutoka kwenye kampuni kubwa sana ya simu, ambapo kampuni hiyo imeweza kumpa ubalozi. Hii ni dili kubwa sana ambayo ameweza kulipata, na nishakuwekea hapa kwamba ameweza kupata dili katika kampuni moja ya simu, na kiukweli amesema kwamba yupo super excited to finally share her new brand partnership. Kwa hiyo amekuwa ni brand partnership, au sio? Sasa baada ya kuonyesha mafanikio yake na kuweza kuweka picha akiwa anaangalia simu hiyo aina ya Galaxy, ni kwamba upande wa pili, nazungumzia upande wa pili, wameonekana nao pia kuposti kitu ambacho kinachoendelea, yani wameposti kinachoendelea kwa sababu ndiyo kawaida yao, na pia unajua mtu unapomzungumzia afu yeye hakujibu inakuwa ni noma sana. Sasa wameweza kushare na kusema kwamba something big has happened. Wakacheka na kusema wamecheka Kijaluo, au sio? Kwamba kitu kikubwa kimeweza kutokea. Sasa yani wanaashiria kabisa kwamba baada ya kuweza kupata hiyo brand partnership, ni kama wanabeza na kuonyesha kabisa kwamba wao hamna lolote ambayo wameliona kwamba ni kitu kikubwa. Hakuna lolote kubwa ambalo limeweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch. Sasa ngoja nitakusomea comment of then utanielewa. Mmoja akasema hapa that was all. Kwamba hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kiliweza kutokea. Mwingine anasema yani vioo vitamkoma safari hii. Ile jamani, huyu dada atafute mtu huko huko kwao kwa kuwa anamfanyia promo kubwa kabla ya kutoa issue zake. Na pia nje ya Kenya awe anawalipa hawa online media wawe wanamtangazia pia. Yani usinge posti hapa nisingejua kuwa something big has happened to you high trend. Kwamba yani vioo kwamba alipopiga picha kwenye vioo kwamba vitamkoma, maanake inabidi atafute mtu ambaye anaweza kumfanyia promo. Na huyu anasema kwamba kama asingeposti huyu dada ambaye anasema kwamba kitu kikubwa kimeweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch, asingejua chochote kwa sababu kitu hicho hakija trend bado, au sio? Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba inabidi watafute watu kuweza kumfanyia promo, au sio? Lakini pia akazungumza kwamba inabidi atafute mtu mwingine huko kwao, au sio? Mwingine akasema kwamba halafu timu ipo inamtukana Zari na wanaye kila peji badala ya kudili na bosi wao, au sio? Alafu kuna timu ambayo inamtukana Zari kila peji badala ya kudili na bosi wao. Mwingine akasema ukweli haitrend ndio maana Dai aliboeka naye, yani haja trend ndio maana Diamond aliboeka, yani alikuwa bored kwa sababu Tanasha labda hamchangamshi vitu kama hivyo. Mwingine akaja hapa akasema hao ndio kabisa hawamsaidii, kwanza wanamharibia hadi mwanae. Mwingine akasema timu yake sasa kutwa wanatokana na kila peji ya Watanzania wapo badala wawe bize na bosi wao. Mwingine anasema yani yule mtandali usipokuwa na nyota atakukimbia, akili zake anazijua mwenyewe. Yani ikimaanisha Diamond asipokuwa wakiona kabisa kwamba huna nyota anakukimbia. Mwingine akasema bosi gani kwanza anafeki tu maisha. Mwingine akasema kwamba kufeki sio shida, shida ni consistency. Juu utafeki leo alafu kesho unaumbuka. Toka waanze kusema Zari anaishi maisha feki ni 7 years imepita bado yuko vile vile. Kwamba kufeki sio shida, bali shida ni consistency. Maana yake inabidi awe katika ile level ya mafanikio, consistency bila kushuka. No regulation, au sio? Maana yake anasema unaweza ukafeki alafu kesho unaumbuka. Kwa hiyo waanze kusema Zari anaishi maisha feki in 7 years imepita bado yuko vile vile. Maana yake 7 years maisha ya Zari ndani miaka 7 yuko vile vile, maana yake no regulation, au sio? Mwingine sema it trend for just a minute. Mwingine akasema ni I'm so real blah blah I'm natural something big coming. Maana yake anasema kwamba maana yake hakuna chochote ni blah blah tu, something big coming, au sio? Mwingine sema yuko serious, Chai pastor soon to be prophetess, imaginary Grammys has come again. Mwasema need counseling kwa hii hali, yani anahitaji kuweza kupata counseling, au sio? Mwingine akasema kwamba atakuja kuwa ni nabii na atakuja kushinda Grammy, itakuja siku moja. Mwingine akasema the media gone suffer this time, kwamba vioo vitamkoma muda si mrefu. Haya, mwingine akasema kwamba this one with this sauti, sijajua anamaanisha nini, but this woman akasonya. Msema kwa hiyo huyu naye kaongeza. Msema ate Kijaluo da. Msema I want better view of that new shape, it appears so. Mwingine so sure this is not normal, kwamba hii sio kawaida. Mwingine sema the way I was waiting banange, au sio? Mwingine akasema kwamba good morning, ndio naamka, chai iko well served, investment iko tu kibado, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba afadhali Muna kashatuambia ukweli wa kitu anachokifanya, angekuja kusema oh, sijui nimenenepa, sijui ndio nilivyo, love you, love you Muna. Akisema kwamba Muna baada ya kuongeza na kufanya surgery ni kitu ambacho anaona kabisa kwamba amefanya kitu kizuri kuwaweka wazi. Amesema I told you jana, ebu wachana na mimi. Wangesema the eyes. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kwamba Tanasha ameweza kupata ubalozi na wao wanasema kwamba watamkoma this time, au sio? Watamkoma na vioo vitamkoma kwa sababu wanaona kabisa kwamba hakuna chochote ambacho ni kikubwa ambacho ameweza kukifanya, au sio? Na kingine ni kwamba Tanasha kupata huu balozi ni kitu kikubwa sana kwake kwa sababu ndio kwanza anaanza. Kwa ambao fahamu ni kwamba katika career ya muziki ndio kwanza bado safari ndio inaanza. Kwa hiyo yeye amesema kabisa kwamba trust the process, au sio? Ni kuheshimu zile process ambazo anapitia ili aje atoe ngoma kali. Na kingine katika ubalozi hajaweka bayana amepata shilingi ngapi, lakini ni ubalozi ambao kiukweli ni mkubwa sana ukitofautisha na ubalozi nyingine ambazo yashawahi kuzipata. Lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu sio wote wenye bahati hiyo ya kupata ubalozi. Sasa upande wa pili wanasema kwamba watamkoma kwa sababu ndio kitu kama hicho, na unaona kabisa sasa hivi ameongeza shape na tunaona the way ambavyo amependeza ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni tofauti. Lakini kingine wanasema kwamba haija trend, yani haijawa big deal sana, yani haijawa kitu kikubwa mno ambacho cha kufanya washindwe kulala, au sio? Yani wanataka kitu ambacho kidogo kitaweza kuwashtua. Je, wewe unahisi kwamba Tanasha Donna Oketch kupata ubalozi haijawashtua wapinzani? Na je, una lipi la kuwaambia hawa timu zenu ambao kila kukicha wamekuwa wakimuandika vibaya wakiweza kuposti chochote ambacho anakuwa akifanya na wakisema kwamba hana nyota yoyote? So dondosha maoni kwingine, pia usisahau kusubscribe, share, like and